Zaidi ya vijana 1,000 kutoka mikoa zaidi ya 10 nchini wanatarajiwa kupatiwa mafunzo ya ufundi wa kisasa wa kutengeneza viatu. Mpango huo unaoratibiwa na Ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha Ajira, Maendeleo ya Vijana na Watu wenye Ulemavu umelenga kuwafikia vijana zaidi ya milioni 4 nchini kote na kuwajengea uwezo ili kuwasaidia kujiajiri au kuajiriwa. Akizungumza katika uzinduzi wa mpango huo katika chuo cha mafunzo ya utengenezaji wa bidhaa za ngozi DIT kampasi ya Mwanza, naibu waziri Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia kazi, ajira, maendeleo ya vijana Anthony Mavunde amesema mpango huo unalenga kuwajengea vijana uwezo wa kujiajiri.
Vile nchi ina vijana wengi sana na maombi yalikuwa mengi sana. Ninyi mmepata fursa ya kuchaguliwa na kuwa sehemu ya mafunzo haya. Wako Watanzania wengi sana vijana ambao walitamani kuipata nafasi hii, lakini kwa sababu ya sababu mbalimbali, mojawapo ikiwa pia miundombinu lakini na fedha, hatukuweza kuwachagua wote. Ninyi mmepata nafasi hii, ni bahati kubwa kwenu. Nategemea mtaitumia nafasi hii iwe msingi wa kwanza wa kwenda kubadilisha maisha yenu.
Baadhi ya mikoa iliyopo kwenye mpango huo ni Shinyanga, Geita, Mara, Kagera, Simiyu na Mwanza.